Habari gani mwana KOA TV, kama mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema ambaye anafahamika kwa jina la John Heche. John Heche ameandika waraka mrefu kupitia ukurasa wa Twitter kuhusiana na waraka ambao vijana ambao wamemaliza ualimu wa chuo kikuu na hatimaye wamehitimu lakini wamekosa kazi. John Heche alianza kuandika hivi: nimesoma waraka wa vijana waliomaliza ualimu, nimefanikiwa kuongea na baadhi yao, natambua maumivu yao kuhusu ajira na kile wanachoitwa usaili. Natamani kuambia hawa vijana kwamba mahitaji ya walimu wa kada nyingine katika nchi hii bado ni makubwa mno, ila serikali haitaki kuajiri kwa visingizio visivyo na maana. Kwa ukubwa wa nchi hii kungekuwa na matumizi bora ya rasilimali, bado kila mtu anaweza kupata ajira na kazi ya kufanya. Tatizo la nchi hii ni ukosefu wa vipaumbele kwa serikali, wizi, ufisadi, rushwa na watu wanaokuja na maumivu kwa wengine, au kifupi ubinafsi. Unawezaje kununua magari ya viongozi kwa mwaka bilioni 600 alafu unasema huna fedha za kuajiri vijana wako? Nawapongeza kwa kutambua kwamba ajira na kazi kwa vijana sio hisani, au kwamba ajira na kazi ni haki inayotakiwa kupiganiwa na kudaiwa kwa nguvu. Nitakuwa tayari kukutana na vijana wote, kuzungumza nao na kujenga uelewa wa pamoja na namna ya kupigania haki zao na haki ya Watanzania wengine wanaoumizwa na mfumo kandamizi wa CCM. Mabadiliko duniani yanaletwa na vijana na watu masikini. Hayo maneno ni mazito kweli kweli ambayo katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema ambaye anafahamika kwa jina la John Heche ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter kutetea vijana ambao Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo vijana wengi hawana kazi na wanahitimu elimu za juu na hatimaye kukosa kazi. Watu wamekuwa na maoni mengi tofauti tofauti katika mtandao wa Twitter. Wa kwanza namuona huyu anaitwa Mgaga, anasema umewahi kuwa mbunge na gari la gharama ulipewa, kwa nini usingeliwaza ukawapatia hata vijana watano pekee mtaji ili wasiwe na mawazo ya kujiajiri? Huyu amemuuliza John Heche kwamba alivyokuwa mbunge hajawahi kufanya hivyo na angekuwa na mawazo haya, kwa nini asingewapa hata vijana watano mtaji ili wajiajiri? Emmanuel anasema serikali ipunguze matumizi yasiyo na lazima, ikibidi hata baadhi ya watumishi wanaolipwa mishahara mikubwa, kwa mfano wabunge, wapunguzwe mishahara yao. Nchi ya wote, na hii kila mtu anapaswa kujiona kama ni sehemu mbarikiwa kwa rasilimali tulizobarikiwa na Mungu na hii nchi. Kitambaza anasema ila wanasiasa ni waongo sana jamani. Kwa hiyo kumbe uasili haitakiwi. Na pia kumbe inawezekana kujiajiri kwa ajili wasome wote Tanzania, si ndio? Yaani badala ya kuwashauri hao vijana wafanye kazi nyingine kama kujiajiri na kilimo, wewe unadanganya kuwa mkutane mjadili. Mchumi anasema nchi gani duniani imeajiri watu wote waliomaliza chuo? Tanzania ina uchumi na rasilimali za kushinda Marekani, ambako pia kuna tatizo la ajira, wanalalamika kuliko leo. Acha kuwaongopea watu kwa sasa, wasomi ni wengi, hakuna namna, lazima tufanye usaili ili kushindanisha na usawa. Nelson anasema kinachokula hela za walipa kodi na matumizi mabaya ya rasilimali. Nchi inaweza kuwa haina fedha lakini inalipa wenza wa viongozi, huku watu wengine hawana ajira. Hii ni choyo, hii nchi ni choyo na ubinafsi mkubwa sana kwa taifa. Mchaga anasema wapo tayari kulipa machawa wa mtandaoni na wasanii wapewe mikopo na ya bila marejesho ili wawaokote kama mizigo na ndizi waende Dodoma kwenye mkutano mkuu ili kwa ajili walimu hapana, ila kwa ajili walimu hapana. Likado anasema tena fanya inakuwa ni ahadi kwamba kila mkoa unaenda kufanya kutana na hao vijana, ongea nao, hakikisha utakuwa umefanya ibada kubwa sana, maana maumivu wanayopitia ni makali, plus msongo wa mawazo, wametengwa na makanisa, misikiti na baadhi ya jamii. Prudent anasema nchi gani duniani imeajiri watu wote waliomaliza chuo? Hii message imejirudia. Mjenge Kinyota anasema imeibua pia hoja nyingine jana kwamba serikali imeajiri walimu wapya mara dufu au inawaongeza waliopo mishahara kuchochea motisha yao. Je, inawezekana kuyafanya yote kwa mpigo? MD anasema jobless katika kada ya walimu tunateseka mno, tunasimangwa mno na viongozi wa serikali, na ukiangalia wengi wetu tunatokea familia za kimasikini, why sisi lakini. Kim anasema nilikuwa napandisha hadi bendera ya Tanzania, ila leo sina ajira da, bendera haina msaada na mimi. Jackson anasema ajira sio vyeti kama vile udereva, sio kuwa na leseni, perfect qualification hauonekani wakati wa interview aka usahili. Vijana wengi siku hizi hawapendi kujituma, wanapenda shortcut. Tunakoelekea ni kubaya sana. Frenki Kulia anasema hii nchi kamwe hatuwezi kuendeshwa kwa sababu kila kiongozi anayeingia madarakani ni maskini. Kipaumbele chake cha kwanza ni kunufaisha familia yake, cha pili kuiba nchi au kwa maslahi yake binafsi. Ndiyo maana hakuna miradi inayokamilika kwa 100%, yote inaishia njiani ili wapige hela. Gustav anasema tuivunje hivi, tuivunjevunje hivi. Moja, upungufu wa walimu kwa sasa ni kiasi gani? Mbili, idadi ya walimu ambao hawana ajira kwa sasa ni asilimia ni kiasi gani? Tatu, gharama za kuajiri walimu kumaliza ombwe iliyopo ni kiasi gani? Nne, serikali inaweza kumudu hizo gharama kwa mkupuo? Huyo hapo ameuliza maswali hayo manne ambayo watu wengi sana inabidi wajiulize kabla ya kuilalamikia serikali. Haki Huru anasema nchi hii shida wala sio walimu, shida na siri ya CCM ipo kwenye vyombo vya dola. Hivi JWTZ mpaka mambo yaharibike, si wachukue hii nchi tuwe tunalala mapema tu kuliko hawa inzi wa kijani. Privi anasema jinsi ambavyo serikali ya Tanzania wanaziogopa kwenye baadhi ya mambo, wanaogopa kwenye baadhi ya mambo au askari wa Tanzania wanavyoshughulikia issues za kuandamana na kadhalika, zingekuwa zinatumika kuzuia ufisadi na ubadhirifu wa fedha, Tanzania tungekuwa mbali sana. Mkude anasema makamu nipo hapa na wewe 100% CCM ni mwaka wao wa mwisho madarakani na inatosha kwa mateso ya miaka 60. Tunashukuru kwa kusoma vizuri kwa vitendo. True Democracy anasema kinachoendelea sio usaili, ni fursa kwa rushwa imetengenezwa. Wenye connection pesa wanaenda wakiwa tayari na maswali, huku wengine wakipitishwa bila kupitia mchakato. Hakuna tofauti na kinachofanyika katika kuajiri au wake na watoto wa viongozi kwenye English medium za serikali. Lab Technology anasema hata iliyowaajiri kwa kada zingine mpaka sasa baadhi yao hawajalipwa fedha za kujikimu na walilazimika kuwa kazini. Pota anasema punguza gharama za magari ya milioni 400, punguza mishahara ya wabunge kwa mwezi, ondoa posho zao pamoja na wenza wa viongozi, una shingapi hapo? Soka anasema kiongozi ni tatizo, yaani tunateswa kisaikolojia, kimwili, kiuchumi. Kiufupi hii serikali haitutaki mema vijana. Hizi ajira za mafungu zimekuwa awamu nje ya ajira. Kukata tamaa na ubinafsi wa serikali ya Tanzania. Wenye uwezo wa kutuunganisha wote wafanye hivyo ili tudai haki yetu. Mtemi anasema Mheshimiwa, njoo ujibu hoja ndugu, maana wewe huwa unajibu unavyojuaga na udaktari wako. Amemtagi Kigwangalla hapo. Nchumale anasema serikali sio bunifu, walimu waliopo kwenye ajira zaidi ya 70% hawana uwezo wa kiutendaji. Ni vyema wangefanyiwa hawa waliopo kwenye ajira ili kupunguza utendaji wao na uwezo wa kitaaluma. Wakifanya hivyo, wakifanya mchujo kuondoa wasiojiweza kama alivyofanya Magufuli, vyeti fake. Chezo anasema shida yao vijana sio ajira, shida yao ni mchakato wa ajira. Ulikuwa bungeni wakati mnatunga sheria za secretariat ya ajira na kuipa hii nguvu ajira. Sasa leo sijui unakuja na nini, waelewe na wakuelewe, watakuelewa. Julius anasema size wanaweza kuonekana watalaumu kwa kukosa ajira, lakini ambalo limekuwa la kawaida kabisa, ila wakipata hizo ajira wakapangwa kwenye vituo wanavyopiga kura, hawa ndio wasaliti namba moja. Joha anasema mimi ni mwalimu lakini ni halali yetu kuteswa na huu mfumo kandamizi wa CCM. Changamoto zetu ni zile zile za miaka yote za maisha magumu, lakini kwenye uchaguzi tunaungwa mkono juhudi na kada yangu, lakini nahisi nilikosea kwenye maamuzi. Peter anasema dawa ni moja tu, kuwaondoa madarakani kwa nguvu. Haiwezekani shule ina watoto 1200 na walimu 9 alafu vijana hatuwaajiri, hii haingii akilini kabisa. Filipo anasema goli la mama milioni sijui ngapi, bilioni sijui ngapi, wakati zinatosha kulipa walimu hata watatu, lakini huyu mama hana shida, ni Mzanzibari. Konja anasema usijidanganye watu, hakuna serikali inaweza kuajiri wahitimu wote, huu ni uongo kabisa. KHB anasema mheshimiwa, mimi mwenyewe ni mhanga wa ajira. Sasa huu ni mwaka wa 6, mimi naona usaili ni sio shida, wala kama utalenga kupata mfanyakazi bora na kuliko mwingine, ila tu kule kuna haki bila rushwa. Shida inakuja pale kwenye kupata point marks za kufaulu, hujulikani unaishia ngapi. Shida hiyo kubwa sana. MJ anasema wewe John unafahamu sana kuwa rais. Mashauri anasema msidanganyike na janga, lakini ni janga la kidunia. Heli Mbilinyi anasema huu mkutano utakuwa wangapi na lini? Ningependa kushiriki kwa kweli. Ibwe Salim anasema Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, naomba kuuliza changamoto ya hawa vijana walimu ni ajira ama ni kufanyiwa interview? Kuna raia wanalalamika sana kufanyiwa interview. Je, wanadhani ni mfumo gani kwa kumchagua huyo mwajiriwa na yule aachwe, au wanataka wote waajiriwe? Nduku anasema safi sana mheshimiwa, wape elimu vijana ndiyo driver zuri la mabadiliko. Gwe mzee anasema huoni umoja wao wa social media upo wapi? Tukajiunge. Unlimited anasema haya ndiyo matamko ambayo vijana walikuwa wanayasubiri. Man Positive anasema mwamba kabisa.
Abi anasema baba piga hapo hapo kwenye ugoko. Kuna vijana wanajitolea mashuleni huko serikalini wamewafumbia macho. Ex Soja anasema kuelekea uchaguzi vijana tutasikia na kuona mengi sana ya wanasiasa. Rusia Boy anasema ni muda wa kwenda kiulalolalo. Hayo ni baadhi tu ya watu ambao wameweza kuandika kupitia hili chapisho ambalo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni John Mnyika ameamua kuandika kupitia mtandao wa Twitter akitoa ya moyoni kuhusiana na mambo ambayo vijana wanapitia ambao wamehitimu katika kada ya ualimu Tanzania. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Na mimi ndi wa KOA TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Kwa heri.